Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameanza mgomo wa kutofungua maduka yao hii leo kwa kile walichodai kuwa ni kuishinikiza mahakama kumwachia huru mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT Bwana Johnson Minja. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema wameamua kugoma kwa kuwa mwenyekiti wao ambaye anasimamia maslahi ya wafanyabiashara Tanzania amekamatwa na hapo jana kufutiwa dhamana na mahakama ya mkoa wa Dodoma.
Sisi tunafuata mali hapa, tunanunua mali, tunafaa siku 2 tunarudi kwetu. Hapa hela hatuna. Kwa kusubiri wafungue maduka tujue kama watafungua lini, kama watafungua lini.
Kuna wachuuzi na kuna wafanyabiashara. Hawa bado wababaishaji, hawalipi kodi kama inavyotakiwa na sio kosa lao wao. Hawa inabidi wapewe elimu tosha. Leo ukimuuliza kuwa asilimia 18 mtu anashindwa kuielewa asilimia 18 anayoambiwa. Hajui kabisa. Ushanielewa? Kwa hiyo wafanyabiashara, wachuuzi wa Kariakoo, mimi siwaiti kama wafanyabiashara. Sababu hamna mtu yeyote atakayeenda Nairobi akafungua biashara, akaenda Kampala akafungua biashara. Kwa hiyo viongozi tosha wale inabidi wachukuliwe hao wachuuzi wa Kariakoo na wale wafanyabiashara wale Kitumbini wanaolipa kodi yani. Leo kuna Wahindi anauza Panadol shilingi 200 analipa kodi.
I think they have to talk nicely to each other so that they can settle everything in good order, so that we don't be discouraged to come to Tanzania to promote you. We promote you, even you, if you come to Zimbabwe, you promote us. But now it's I don't know, it's like gambling. If I go and buy where there is a market instead of buying in the shop.
Tuendelee na Kurasa. Rais wa Mahakama ya Afrika Mashariki Dr. Emmanuel Ugirashebuja amewataka wananchi wa nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki kupeleka kesi katika mahakama hiyo zinazohusu mambo ya mtangamano baina ya nchi wanachama. Dr. Ugirashebuja amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipomtembelea Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe akiwa ameongozana na majaji wa mahakama hiyo mara baada ya kutoa mafunzo kwa majaji nchini.
There are different methods of accessing the court. There is one, individuals, Article 30 of the treaty provides that individuals can have access to the court. But also that's not all. There's also another mechanism which has been provided that you can actually go to the national courts for a substantive matter. But in that substantive matter, there is a possibility that there is a question of interpretation of the treaty.
Kwa upande wake, Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe amesema Mahakama ya Afrika Mashariki inashughulikia mashauri mbalimbali, hivyo ni wajibu wa Tanzania kwenda katika mahakama hiyo pale inapobidi.
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanywa yakapunguza pia msongamano wa kesi kwenye mahakama ya Afrika Mashariki. Mengi yakafanyiwa kwanza, yakapelekwa kwao yakiwa tayari yametafuna tafunwa. Kwa hiyo inaweza ushirikiano ndio unahitajika. Kwa hiyo tumemshukuru sana kwa hilo, lakini vile vile la tatu, tumewapongeza sana wenzetu kwa kuanzisha sub registries. Ni kama ni ofisi za masjala ndogo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wameshauriwa kujiendeleza zaidi katika masuala ya teknohama ambayo ndiyo yanaweza kuwasaidia vijana kujiajiri na kupata kipato cha kujikimu kimaisha badala ya kutegemea ajira kutoka serikalini. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkazi wa shirika lisilo la kiserikali la ujasiriamali kwa vijana kwa kutumia teknolojia DOT Bwana Eliagadi Dawson wakati wa kufungwa mafunzo kwa vijana 25 waliohitimu mafunzo ya teknolojia.
ICT ndio moja ya njia pekee kubwa ambazo zitatoa ajira nyingi kwa vijana. Kuna nafasi nyingi sana, kuna fursa nyingi sana katika ICT. Tumeangalia kuna swala la cyber crime sasa hivi, wanaweza wakafanya kazi humo, wanaweza wakatoa huduma mbalimbali katika jamii, ikiwa pamoja na kutengeneza kampuni mbalimbali ambazo zitasaidia kutoa huduma kwa jamii kwa ujumla.
Of course ni mafunzo mazuri kwa kijana kwa sababu sio tena muda wa kuanza kuilaumu serikali haitoi ajira na vitu kama hivi, kwa sababu tunawapa kutambua fursa ambazo zinawazunguka kama kijana, jinsi ambavyo unaweza kuanzisha biashara yako kama kijana, jinsi ambavyo unaweza kupata mtaji kwa kutumia mtandao ambao unakuzunguka.
Mafunzo haya yananisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza yananiwezesha niweze kujitambua. Kwa hiyo nikishajitambua naweza kupata nafasi ya kuweza kujua nini naweza kukifanya Ili kuweza kujikwamua katika hali ya kiuchumi na katika hali ya kiujuzi zaidi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, naendelea kutazama vipindi Murwa na Bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.